Makubwa ya ligi daraja la pili. Tumekuja Nsimbo kwa sababu ya Mheshimiwa Anna Lupembe na kwa sababu kama mnavyoona viwanja vilivyojengwa, viwanja vimejengwa katika standard inayotakiwa katika yote tunaona, na yeye alituomba tuje tufungue mashindano. Kwa mashindano yamedhaminiwa na Mheshimiwa Anna Lupembe. Kwa hiyo tutakuwa na timu 10, timu zingine ziko njiani sasa hivi. Kwa hiyo na timu za hapa ziko timu kama 4. Kwa hiyo tutakuwa na timu nyingi ambayo tunaomba tunaendelea haya mashindano kwa siku 10 ambayo kuhamasisha halmashauri yetu ya Nsimbo kwa sababu ya mbunge wetu. Kwa hiyo tuko hapa, tumekuja wengi, kamati tendaji, tumekuja na rais wetu wa chama cha Netball Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa sababu ya uhamasishaji. Ametuonyesha moyo mheshimiwa mbunge. Tulikuwa na klabu bingwa mwaka huu, alitudhamini kutuchangishia bungeni fedha ili tuendeshe mashindano. Kwa hiyo ni mtu wa watu, tukaamua tuje jimboni kwake tujue kuwa hata taifa kuna kitu anakifanya.
Viwanja Tanzania ni tatizo ambalo tumeanza nalo na tunaendelea kung'ang'ana nalo. Ndio maana huwa tunaomba kila mkoa, uongozi wetu huko wa netiboli, tunaomba wahamasishe halmashauri husika angalau uwe na kiwanja kimoja, na huwa tunaongea na marasi, yani wale maafisa tawala, kwa sababu ndio wenye viti wa idara ya michezo. Kwa hiyo huwa tunaomba watusaidie katika kuhamasisha upatikanaji wa viwanja angalau kila mkoa. Alafu katika shule tunaongea na viongozi wa mashule kupitia wizara husika, na sasa hivi kupitia Wizara ya Michezo na Wizara ya Elimu, kila shule inatakiwa iwe angalau na kiwanja cha mpira, angalau netiboli na futiboli, yaani nani, mpira wa soka, ili angalau itoe fursa kwa watoto wanaopenda michezo. Kwa hiyo sisi kama chama uwezo wetu haujatosheleza kuweza kumiliki viwanja, lakini tunapitia serikali kutusaidia. Ndio maana unakuta tunaomba kila mkoa kupitia serikali na halmashauri wawe na kiwanja ambacho kitatoa fursa kwa wananchi wa pale mkoani kuweza kushiriki michezo. Lakini pamoja na hilo, kuna taasisi binafsi ambazo zina viwanja vyao, kama pale Dar es Salaam kuna Don Bosco, na hapa Katavi mama mnaona alichokifanya, yani ambayo ni jitihada kubwa, yani taifa inabidi litambue mchango wa huyu mama kuweza kufanyia, maana hii ni taifa, hata ondoka na hiki kiwanja, hata kipeleka nyumbani wake, wala mtoto wake hatakuja kumiliki chochote, lakini ameitengenezea Katavi viwanja ambavyo vitadumu na vitatoa vipaji vingi zaidi na vitakuwa vimechangia mchango mkubwa katika maendeleo ya michezo, hasa netiboli katika nchi, sio tu halmashauri ya Nsimbo. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba wadau wanaonisikiliza wa mikoa, viongozi, serikali na watu binafsi, tunaomba watusaidie kuimarisha miundombinu, hasa mchezo wa netiboli, kutoa fursa kwa watoto wetu wa kike. Hatuwezi kufikia 50-50 katika maamuzi, katika michezo, katika nyanja nyingine yoyote kama hatuwawezeshi watoto wa kike. Kuwawezesha ili wacheze miundombinu, tunaomba wasaidie.
Lengo kubwa mimi kama mbunge ni kuhamasisha michezo ndani ya jimbo langu. Nikiangalia Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa milioni 10 kwa goli moja, na ndio maana mpira wetu wa Tanzania umebadilika kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya rais wetu ameendelea kuhamasisha michezo. Na mimi kama mbunge nimeendelea kuhamasisha michezo, kuhakikisha michezo hii inaendelea kuhamasishika, vijana wanakuza vipaji vyao na kupata ajira. Na mpaka sasa hivi kupitia michezo hii nimeanzisha michezo ya utamaduni ambayo nimepita kila kata, nimeona vipaji mbalimbali vya vijana, vijana wanaojiita vijana wa leo wamecheza, wameimba, tumeona ngoma za utamaduni, tumeona. Na vile vile naomba nimshukuru Rais ambaye ameanzisha mfuko wa utamaduni, ambao mfuko wa utamaduni kitaifa utawawezesha vijana mbalimbali kuweza kuibua vipaji vyao, pamoja na ngoma mbalimbali zitaweza kuibua na kuweza kupata mafanikio katika maisha yao. Sisi wana Nsimbo tunajivunia kwa sababu kutokana na sisi na mkurugenzi kujenga viwanja, kuhakikisha tunaendelea kufanya hamasa ya michezo, na ndio maana sasa timu za taifa zinakuja katika halmashauri ya Nsimbo, na tunaomba tuwakaribishe timu mbalimbali kutoka nchi nzima ya Tanzania kuja kwenye halmashauri ya Nsimbo, kwa sababu tuko tayari kuwapokea wageni, na sisi vile vile tuna vijana ambao wako tayari kucheza na timu yoyote.
Tumeendeleza pia michezo kwenye ngazi za vikundi kwa maana ya ngoma, wasanii mbalimbali na vitu ambavyo tayari tumeshafanya Nsimbo mpaka sasa ni kwamba tuliweza kutoa mafunzo kwa marefa, ambapo walifundishwa marefa 100 kwenye eneo letu.
Kwa upande wa mpira wa miguu. Lakini sambamba na hilo tumeendelea kualika michezo mbalimbali. Leo hii tuna michezo ya ligi daraja la pili mpira wa netball kitaifa yako hapa Nsimbo, na tumeandaa viwanja vizuri kabisa kwenye hadhi ya kitaifa. Lakini sambamba na hilo, muda mfupi uliopita tulikuwa na ligi kwa maana ya mpira wa basketball ambao pia ilichukua timu mbalimbali za kitaifa, na sasa tunaendelea kukaribisha timu mbalimbali, michezo mbalimbali ya kitaifa, ya kimkoa katika maeneo yetu.